Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye hii channel yetu ya kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza na mimi. Somo letu la leo tutajifunza jinsi ya kutumia vihusishi kwa Kiingereza. Vihusishi kwa Kiingereza ni prepositions. Sasa najua mnafikiria vihusishi ni nini? Preposition ni nini? Umewahi kusikia maneno ya Kiingereza kama on, at, in, of, from, to na ukashindwa kujua jinsi ya kuvitumia? Hivi kwa Kiingereza ni prepositions. Na leo nitawafundisha jinsi ya kuvitumia ili uweze kupatia ukiwa unaongea kwa Kiingereza. Leo nitawafundisha vihusishi viwili, on na at. Hivi viwili vinatumika sana katika lugha ya Kiingereza. Najua mtajifunza mengi sana. Karibuni. Kihusishi cha kwanza ambacho nataka niwafundishe leo ni on. On. Najua mtakuwa mmeona hili neno mara nyingi sana kwenye lugha ya Kiingereza. Leo nataka kuwafundisha jinsi ya kutumia on. Cha kwanza kabisa, on inatumika kuongelea kitu kikiwa juu ya kitu kingine. Kwa mfano, ukiwa labda na kalamu na kalamu iko juu ya meza, unaweza kusema the pen is on the table. Yaani kalamu iko juu ya meza. The pen is on the table. Kwa hivyo ukitaka kuongelea kitu ambacho kiko juu ya kitu kingine, kwa Kiingereza utatumia kihusishi on. On pia inatumika kutaja siku na tarehe. Kwa mfano, ukitaka kusema kwamba ulifanya kitu fulani kwenye siku fulani ya wiki, lazima utumie neno on. Kwa mfano, unaweza ukasema I read on Monday. I read on Monday. On imetumika kutaja siku ya wiki. Kwa hivyo ukiona siku ya wiki kwa Kiingereza, unajua tu lazima utumie kihusishi on. On Monday, on Tuesday, on Wednesday, on Thursday, on Friday, on Saturday, on Sunday. Okay? Pia on inatumika kutaja tarehe. Kwa mfano, ukitaka kusema nilizaliwa tarehe 10, kwa Kiingereza utasema I was born on the 10th. I was born on the 10th. Au mtoto wangu alizaliwa tarehe 5, kwa Kiingereza utasema my child was born on the 5th. Kwa hivyo hapo unaona kwamba hicho kihusishi on kinatumika kutaja tarehe. On pia inatumika kutaja kifaa au vifaa vya kiteknolojia. Kwa mfano, ukitaka kusema nilikuwa kwenye simu au nilikuwa natumia simu kwa muda mrefu, kwa Kiingereza utasema I was on the phone for a long time. I was on the phone for a long time. Pia mfano mwingine ni labda ulikuwa umetumia kompyuta yako au laptop yako kwa muda wa masaa 2. Kwa Kiingereza utasema I was on the computer for 2 hours. I was on the computer for 2 hours. Kwa hivyo hapo unaona simu, kompyuta, laptop, hivi vyote ni vifaa vya kiteknolojia. Kwa hivyo unaweza kutumia neno on au kihusishi on ukiwa unatumia hivi vifaa vya kiteknolojia. On the computer, on the phone, on TV, on Instagram, on YouTube, on Twitter, on TikTok. On pia inatumika kutaja sehemu ya mwili. Kwa mfano, ukitaka kusema alinigusa kwenye mkono wangu, kwa Kiingereza utasema he touched me on my arm. He touched me on my arm. Mfano mwingine ni ukitaka kusema alibeba ndoo kichwani. Kwa Kiingereza utasema she carried the bucket on her head.
on her head. Mfano mwingine, mtu akikubusu kwenye shavu, kwa Kiingereza unaweza kusema he kissed me on my cheek. Shavu ni cheek. He kissed me on my cheek. On inatumika kutaja sehemu za mwili. On my cheek, on my head, on my arm. Cha mwisho kabisa ni on inatumika kutaja hali ya kitu. Kwa mfano, ukitaka kusema jengo limewaka moto, kwa Kiingereza utasema the building is on fire. Yaani kwamba limewaka moto ni kueleza hali la hilo jengo. Jengo limewaka moto. The building is on fire. The building is on fire. Haya, sasa nataka niwafundishe mifano mingine kwa kutumia hiki kihusishi on. Paka yuko juu ya meza. The cat is on the table. The cat is on the table. Birthday yangu ni tarehe 10. My birthday is on the 10th. My birthday is on the 10th. Leo asubuhi nilikuwa kwenye kompyuta. This morning I was on the computer. This morning I was on the computer. Alinipiga kwenye bega. He hit me on my shoulder. He hit me on my shoulder. Gari limewaka moto. The car is on fire. The car is on fire. Haya, kihusishi cha pili ambacho nataka niwafundishe leo ni at. At. Kumbuka, kihusishi ni neno lolote ambalo linaonyesha mwelekeo, eneo, muda au neno ambalo linatambulisha kitu chochote. At inatumika kueleza wakati maalum. Kwa mfano, ukitaka kusema nakula saa 6 au nakula saa 8, hapo umetoa muda au wakati maalum. Nakula saa 6. I eat at 12 o'clock. Nalala saa 8 kamili. I sleep at 2 o'clock. I sleep at 2 o'clock. Nitatoa somo maalum la kufundisha muda kwa Kiingereza, manake ukisoma muda kwa Kiswahili na ukisoma muda kwa Kiingereza huwa inakuwa tofauti. Lakini ukiwa unataka kuongelea muda maalum kwa Kiingereza, lazima utumie kihusishi at. At 12 o'clock, at 6 o'clock, at 9 o'clock. Muda maalum lazima utumie kihusishi at. At pia inatumika kuongelea sehemu maalum. Kwa mfano, ukitaka kusema sherehe iko nyumbani kwangu, kwa Kiingereza utasema the party is at my house. Iko nyumbani kwangu, at my house. Nyumbani kwangu ni sehemu maalum, kwa hivyo lazima utumie at. Mfano mwingine ni ukitaka kusema labda mkutano uko ofisini kwangu. Mkutano uko ofisini kwangu. Ofisini kwangu ni sehemu maalum. Kwa hivyo kwa Kiingereza utasema the meeting is at my office. The meeting is at my office. At inatumika kuzungumzia sehemu maalum. Pia at inatumika kutaja shughuli yoyote. Kwa mfano, ukitaka kusema yeye yuko vizuri kwenye kuchora, kuchora ni shughuli, yani shughuli fulani, shughuli ya kuchora, si ndio? Yeye yuko vizuri kwenye kuchora. He is good at drawing. He is good at drawing. Yeye yuko vizuri. He is good Kwenye ku, at, drawing, kuchora. He is good at drawing. Yeye yuko vizuri kwenye kuchora. Vile vile mfano mwingine ni labda shughuli ya kupika. Ukitaka kusema yeye yuko vizuri kwenye kupika, kwa Kiingereza utasema she is good at cooking. She is good at cooking. Kwa hivyo at inatumika ukitaka kueleza shughuli yoyote kwa Kiingereza. Haya, sasa tujifunze mifano mingine. Ukitaka kusema basi litafika saa 12, kwa Kiingereza utasema the bus will come at 6 o'clock. The bus will come at 6 o'clock. Ukitaka kusema mchezo utakuwa uwanjani, kwa Kiingereza utasema the game will be at the stadium. The game will be at the stadium. Ukitaka kusema mimi ni mzuri kwenye kufundisha, kwa Kiingereza utasema I am good at teaching. I am good at teaching. Ukitaka kusema yeye yuko vizuri kwenye kucheza na unayemwongelea ni mwanamke, kwa Kiingereza utasema she is good at dancing. She is good at dancing. Haya wapenzi watazamaji, tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Leo nimewafundisha kuhusu vihusishi au kwa Kiingereza prepositions, maneno madogo ambayo yanahitajika sana katika lugha ya Kiingereza kuonyesha mwelekeo, eneo, muda, wakati na kutambulisha kitu chochote. Hizi prepositions au vihusishi ni muhimu sana na tutaendelea kujifunza hapa kwenye channel yetu ya kujifunza Kiingereza. Leo nimewapatia mbili tu, lakini bado ziko nyingi sana katika lugha ya Kiingereza. Usisahau kusubscribe kwenye hii channel na kunifuatilia kwenye mitandao mingine kama TikTok na Instagram. Mpaka siku nyingine, nashukuru sana. Bye.